Pigia mimi saa hii. Halo. Ya Abdallah. War nabad waay. Wallahi salama ya akhi. Aye, habari ya nyumbani? Wallahi kila kitu iko fiican bandiya town. Wapi? Garissa. Yahu, mimi nilitoka Garissa zamani. Iko mahali anaitwa Isiolo. Wewe unajua Isiolo? Eh, ya akhi, niko bande hiyo siku hizi. Unajua nimekuwa askari ya malango. Eh, nimekuwa askari ya malango bana. Hata wajapatia mimi uniform lakini iko rungu wamepatia mimi rungu ingine nyeusi. Eh. Marembo ya town yake bado bata. Ah, le wewe nakumbuka ile msichana ya mama Adei. Tasambiri kukok naye muft. Yeye iko bado ama ameolewa? Wallahi ya akhi, sasa mimi vile atafanya hawezi kaa hivi bana. Isiolo siku hizi mvua inanyesha baridi. Hiya bana hali. Sasa vile atafanya mitu atatafuta vile namna yoyote. Iko watu wengine nakujaga hapa kila siku warembo mrembo. Eh, mi tatafuta tu tatafuta. Wala wachana mambo ya warembo. Ng'ombe kaura ng'ombe. Wallahi mfumo umepata. Haina gamia yote anashiba sio? Sasa mimi nikipata mrembo taambia yeye tu napatia gamia. Gamia moja atapatikana. Hata tunaisafanyia mbili, si ndio? Ile gamia yangu kwanza alisa. Wallahi. Aye, sawa sawa, hakuna shida. Hakuna shida. Aye. Tutaongea inshallah, tutaongea. Aye. Aye. Aye.
Nzuri mzee, habari yako?
Salama.
Nimekuja kutafuta
Hebu songeni kidogo. Kwani mnajaza mlango kwa nini? Aye, semeni nisikie nyinyi.
Nimekuja kutafuta nyumba ya rent. Naweza pata hapa ndani?
Unajua inasemekanaga ladies first. Wacha msichana aongee kwanza. Haya mrembo, niambie.
Mhm. Sasa sisi tumekuja kutafuta nyumba ya rent hapa. Unajua yale tumezunguka huko kote tujaona nyumba ya kuishi ndani. Ile mzuri, lakini tumeambiwa na mtu mwingine huko kwa barabara, hii plot inakuanga yeye.
Naweza pata hapa ndani.
Hapa anajulikana na nyumba mzuri mzuri.
Ehe.
Hapa mimi ndo nachunga, mimi ndo napeana nyumba.
Mhm.
Sasa
Sasa tuingie tuangalie sasa.
unajua maneno wanaume anaumisha mimi. Mimi hapana, iko shamba ingine zamani anafanyia ya msungu.
Mhm.
Hasa ile shamba ya msungu anaitwa Facebook. Hasa ukiingia alikuwa anauliza wewe uko interested na nini?
Oh.
Mwanaume ama mwanamke? Sasa mimi nilijasaga mwanamke, unaelewa? Sasa hii mahali hii mtu akiongea ongea wanaume mimi hata hapana nataka sikia.
Oh, babe nyamaza sasa basi, acha mimi nimuongeleshe.
Sawa, ongea na yeye.
Eh, sasa venye tuko tunatafuta nyumba venye tumekwambia.
Aye.
Alafu tunataka nyumba iko na bedroom moja kubwa kidogo. Alafu iko na choo na bafu kila kitu ndani.
Aye.
Sisi tunaweza lipa hiyo nyumba.
Hiyo anaitagwa bedroom, yani hiyo anaitagwa iko locked kama kibra. Iko na kila kitu ndani.
Eh, hivyo sasa.
Unataka bedroom kama ya baba?
Eh, bedroom kama ya baba.
Ah, unajua mimi ndo naitwa baba.
Oh, unaitwa baba.
Eh.
Unataka bedroom kama hiyo.
Sasa ile kitu iko, mimi mwanaume atakaa hapa.
Takaje nje? Tunaenda kuangalia nyumba.
Alafu mimi nimeambia wewe nyamaza, wewe huwezi nyamaza ama hapana, nataka nyumba mimi niende zangu, acha tu niende.
Sawa. Sawa, mwende muangalie na yeye.
Hapana, hapana, usiende, tuonyeshe tu nyumba.
Sasa ile kitu iko, mimi nitapatia wewe nyumba, unaelewa? Wewe taonyesha wewe nyumba, nyumba iko locked hapa, bedroom ya baba anatosha watu wawili vizuri sana. Sasa wewe ataingia, mimi mwanaume atakaa nje.
Sawa.
Anaelewana?
Eh.
Wewe amenisikia ama bado?
Nimekusikia sawa, mwingie muangalie pamoja.
Si ndio? Aye. Ingia. Wewe kaa hapo sawa sawa.
Sawa.
Na usi aye.
Waharakishe.
Sasa vile nilikuwa nasema saa ile sinibahatishe huyu. Afadhali hawezi toka hapa. Sasa mrembo, nyumba vile ameambia wewe iko hapa, iko bedroom.
Aha.
Hiyo bedroom ni yangu.
Kwani hiyo ya baba ndo nataka.
Nilikueleza ni ya baba. Mimi ndio baba.
Wewe ndo baba? Ah.
Pause. Mimi ndio baba. Na hiyo bedroom anaitwa Kibra. Umesikia?
Eh.
Iko nyumba hapo namba 42.
Eh.
Utapanda ghorofa ya tatu. Hapo atapata nyumba sawa sawa. Wewe ataenda pale, ataingia huko angojea mimi huko sawa sawa. Wacha mimi napiga simu moja na kuja.
Ah ah. Sasa mimi nitaenda kuangalia nyumba peke yangu.
Nyumba iko wazi, wewe enda angalia tu, utaona tu pale. Mimi nitakuja.
Nyumba umesema ni namba ngapi?
42.
42 yani.
Namna hiyo.
Oh, sawa eh.
Sasa wewe atafanya hivyo.
Haya.
Hapana ogopa. Fika huko. Wacha mimi nitakuja.
Iko empty, naweza angalia vizuri.
Angalia vizuri. Hapana iko empty, mimi naambia ni bedroom tayari.
Oh, kuna kile kitu yenye tunataka.
Fika huko sasa.
Oh, sawa eh.
Hiyo ni hivyo.
Haya.
Aye.
Utamuingiza tu mwingine ndani?
Nani?
Huyo.
Huyu ataongojea wewe, wewe enda huko, fika huko.
Sawa sawa.
Aye. Wacha aende bedroom yangu huko. Mimi kushabata yeye. Mimi mwanaume analeta wasichana alafu hata hawezi jengea nyumba.
Yaji watu wamekaa hivi ndani bana. Wewe mzee bana, umekaa sana rada?
Ah?
Umekaa sana huko ndani.
Nikikaa ndani kwani iko shida gani?
Si ndio nangoja bibi yangu mimi ala.
Ala, kwani wewe ameoa yeye ama ni alisema tu anatembea pamoja, alisema hajaoa leo, wewe hajaoa yeye.
Bana. Nilimoa.
Ulioa yeye?
Eh.
Hakuna maneno huko oa yeye. Ila atafanya kabla sijatoa wewe hapa, hebu ondoka. Msichana amepata bedroom, ameenda kulala.
Naenda kuishi naye sasa.
Mnaenda hiyo mtu ashapata bedroom, wewe bana hawezi toa songa.
Mimi tunaishi naye.
Enda. Wewe atasonga, utaenda ama hawezi?
Nakuletea sasa polisi.
Mimi ndo polisi.
Unaona chukanga bibi ya watu, si ndio?
Bibi, wewe analeta polisi. Mimi ndo polisi, wewe hapana jua.
Ndio. Wewe ni polisi gani? Wewe ni watchman?
Wewe mimi nasema toka hapa. Yes, I hope mumeenjoy the video. Thanks for watching. Tunashukuru sana. The only thing yenye nataka kusema ni thank you very much, and the last word is please, we are on our way to 1K subscribers. It is only that one less than 200, 100 and something. Before the end of this month, let us make sure please we have reached 1K subscribe, na tutakuwa tumefurahia. We are here because of you, na tunataka pia tuwafurahishe na nyinyi pia mtufurahishe. So inshallah, I wish you all the best, na nataka kuona 1K subscribe is our promise. See you next time in a beautiful video like ha!